Habari mashujaa wa ukimya, karibu kwenye Vita Visivyozungumzwa, mahali tunapotoa mwanga juu ya mapambano tunayopigana nayo kimya kimya. Kuvunjika moyo ni maumivu yanayowapata watu wengi sana, lakini mara chache huzungumzwa. Wakati uhusiano unapoisha, sio tu umempoteza mtu, bali umepoteza ndoto, ratiba za kila siku na sehemu ya maisha ya baadaye uliyoyaamini ungekuwa nayo. Mara nyingi tunasikia watu wakituambia songa tu mbele, lakini kuponya moyo uliovunjika si rahisi hivyo. Ukimya baada ya simu za usiku, kiti kisicho na mtu mezani, au kumbukumbu zinazojirudia usiku zinaweza kuhisi hazibebeki. Na kwa wengine maumivu hayo huenda mbali zaidi, huchochea mawazo ya kukata tamaa, kujiona huna thamani tena, na hata kufikiria kujiua. Kama unapitia hali hii, tafadhali jua hivi, maumivu yako ni ya kweli, lakini si ya kudumu. Jipe ruhusa ya kuomboleza, kulia, kupumzika na kujijenga upya hatua kwa hatua. Tegemea watu wanaokufanya ujisikie salama, na ikiwa mzigo ni mzito sana, tafuta msaada. Kuzungumza na mtu si mzigo, ni daraja la kurudi kwenye uponyaji. Na kama ukiona mtu karibu yako anajitenga baada ya kuvunjika moyo, usipuuzie, muulize tu, hali yako kweli iko vipi? Au kumkumbusha mtu huyo kuwa bado ana thamani kunaweza kuwa ni hali ya maisha anayoyahitaji muda huo. Kwa pamoja tuendelee kuvunja ukimya. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa imara, shujaa wa ukimya.